Wenzetu viongozi kwenye hii mikoa ambako sasa hivi zoezi la kununua mahindi linaendelea, wametuambia mambo kadhaa ambayo na yenyewe lazima tuyatolee maelekezo kwamba ni mambo ambayo hayana tija kwa wakulima wetu. Moja ni uchache wa vituo vya kununulia mahindi. Sasa hivi unakuta mtu yupo makao makuu, anatoka kijiji labda kilomita 70 60, anatakiwa kwenda kupeleka makao makuu ya wilaya mahindi yake. Sasa ni lazima NFRA watapoanza sasa zoezi hili la awamu ya pili ambalo sio la hiari, ni lazima watafute namna ya kupata fedha na kwenda kulitekeleza. Watapoanza wahakikishe wanasogeza vituo karibu na wakulima ili kuwasaidia kurahisisha umbali, kupunguza umbali kutoka waliko mpaka kwenye vituo vya kununulia. Lakini pia kuna malalamiko ya shilingi 500 hii, mtu akiwa Namtumbo, akiwa Mbinga pembezoni, mtu akiwa Njombe kule pembezoni Ludewa au Lupembe au maeneo mengine, mtu akiwa Songwe pembezoni mwa makao makuu ya wilaya au ya vituo, kukatwa sehemu ya fedha inayoitwa fedha ya usafiri kwenye shilingi 500 kwa kilo. Hili si sawa. Kukata hii fedha ni kumuonea mtu anayeishi sehemu ya mbali na mjini. Maana yake pia ni kutengeneza msukumo wa kusema watu wote waende wakajikusanye wafanye shughuli zao pale pale mjini, kwa sababu kuna manufaa ya kuwa na bei za uhakika wakati wa kuuza mazao yenu au mazao yao. Sasa hili Chama cha Mapinduzi kinasema hapana. Mtu aliyopo Namtumbo, mtu aliyopo Mbinga, mtu aliyopo Ludewa, mtu aliyopo Lupembe, mtu aliyopo Mufindi, mtu aliyopo Ileje, mtu aliyopo Mbozi, mtu aliyopo Nkasi, aliyopo wapi, wanunue mahindi kwa bei moja ya shilingi 500 ili kuwasaidia kupata bei sawia wakulima wote.